Kwa pamoja, lakini pia kwa morali, kufanya mazoezi haya kwa ajili ya utayari kwa jambo lote ambalo linakuja mbele yetu. Nyinyi nyote ni mashahidi. Hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi mkuu. Sasa hivi tumeshaanza kampeni. Lazima tuwe fiti. Kwa hiyo majeshi yote tutafanya kwa pamoja bila kubagua, bila kuchagua, kwa sababu lengo letu ni moja, kuhakikisha kabisa kwamba amani na utulivu katika mkoa wetu wa Mwanza na nchi kwa ujumla unakuwa sawa sawa bila kutetereka. Utayari una malengo maalum. Wale wanaojaribu kufanya chochote dhidi ya kuvuruga uchaguzi wetu hawatabaki salama. Vyombo viko imara, tumejiandaa na tuna vyanzo vya kutosha na nyenzo za kutosha. Kwa hiyo wasithubutu. Uchaguzi huu tutahakikisha kwamba unaenda kwa amani na utulivu bila figisu zote.
Sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tunatakiwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani ili kampeni zinapoendelea na pia hadi uchaguzi tuendelee kuwa na amani na utulivu.
Wito wangu kwa askari, tuzidishe utimamu zaidi kwa ajili ya kukabiliana na swala zima ambalo liko mbele yetu la uchaguzi, na vile vile tuwe na mawasiliano ya karibu kwa chochote kile ambacho kinaweza kikajitokeza ambacho kinaweza kusababisha uvunjifu wa amani kwenye nchi yetu.
Pia katika kuelekea uchaguzi mkuu tumejipanga kuwakamata wahamiaji haramu popote pale walipojificha, kama wako kwenye majumba, kama wako kwenye sehemu yoyote walipo, nasi tumejipanga. Pia kuelekea uchaguzi mkuu, kama ilivyo taratibu, ni kwamba wanaotakiwa kupiga kura ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo na sisi tuko tayari kwa mtu yoyote ambaye tutamhisi kwamba si raia wa Tanzania, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.